Habari yako Grace?
Salama, habari yako?
Mi niko poa, lakini nakuona kinyonge sana leo, vipi?
Hamna, nipo poa.
Kweli? Au bosi wenu Nkobe leo kawafanyaje? Maana naona wasanii eh? Ah.
Hapana, yupo sawa tu na sisi tupo poa.
Okay, mbona hauna ujasiri wa kuniangalia?
Na kuangalia hata hamna shida.
Kweli?
Mm.
Vipi, sanaa inakudai au unaidai wewe?
Sanaa naidai.
Wewe ndo unaidai?
Eh.
Oh. Umeanza kujihusisha masuala ya sanaa mwaka gani?
Mwaka huu.
Ah, kumbe mpya kabisa kwenye tasnia.
Eh.
Kwa nini umechagua kwa Nkobe?
Nimependa na yeye amenipokea, akaamua kwenye hatua yangu ya maisha ya sanaa anivushe, na mimi nikakubali kuvuka naye.
Sawa sawa, jambo zuri. Nkobe anazungumziwa kwa ubabe ubabe, mkorofi nini. Wewe unamzungumziaje yule bwana?
Mi namzungumzia vizuri kwa sababu sijawahi kuona ubabe wake mbele yangu, na kama atakuwa anaonyesha ubabe ni kwa watu wengine, ila sio mbele ya wasanii wake au kwenye kazi yake. Kwenye kazi yake anatuweka sawa, anatupangilia kwa mstari kabisa, tunaenda sawa sisi na yeye.
Okay, kuna kazi mpya ambayo na wewe ni moja kati ya mamaini kwenye kazi hiyo ambayo sasa hivi inaandaliwa. Unaizungumziaje story ilivyokaa na upya wako kwenye sanaa? Unaizungumziaje story kwa jinsi ulivyoiona?
Kwa jinsi nilivyoiona na kwa jinsi mimi ambavyo ni mgeni, naamini nitafanya kadri ya uwezo wangu, nitafanya vizuri na wenzangu ambao tupo wote, aidha wao wageni au wenyeji, naamini tutafanya kitu kizuri na mashabiki watapokea kitu kizuri kilicho bora na watapenda.
Okay, unajiona wapi miaka yako 5 ndani ya sanaa baada ya kutokea sasa?
Najiona mbali, ingawa bado sijafika, lakini na matarajio ya kuwa mbali, na naamini nitavuka hapa nilipo kwa sasa kupitia sanaa.
Ni macho yangu yanakuona hivyo au una asili ya aibu, Grace?
Macho yako.
Hapa tu unadanganya mpaka unaonekana kunifesi tu kuuwezi.
Macho yako.
Kweli?
Mm.
Au Nkobe anakutisha tisha?
Antisha na hawezi kunitisha.
Kweli?
Mm.
Unajua historia ya nchi yako?
Sijui kivile, basi tu yani najua kidogo, sijui kivile yani. Nipo.